Jambo la kwanza ambalo mimi naamini ni muhimu sana katika kuimarisha kilimo chetu ni kuwa na mifumo thabiti ya usambazaji, mifumo thabiti ya upatikanaji na usambazaji wa pembejeo. Na katika eneo hili naona kwamba lazima tuje na mkakati wa kuhakikisha mbolea sahihi kwa ardhi sahihi kwa maeneo sahihi inapatikana. Lakini jambo la pili ni upatikanaji wa mbegu bora zinazofaa zitakazoongeza uzalishaji na zitakazoweza kuwezesha wakulima kupata kipato kikubwa na cha kutosha, ili nao wawe na fedha za kutosha na kuweza kuishi kama taaluma zingine au wafanyakazi katika sekta zingine. Lakini tatu, upatikanaji wa viuatilifu na madawa yanayohitajika katika kilimo. Haya yote ni muhimu sana katika huu mfumo mzima wa pembejeo. Lakini jambo la pili ambalo naamini ni muhimu sana, hata mnapokutana katika mkutano kama huu mkalizungumza kwa undani, ni swala la tija. Na nafurahi kusikia wafadhili wetu, watu wengi, wataalamu mlioko, mmelizungumza kwa undani swala la tija. Ni ukweli usiofichika, tija yetu iko chini sana katika mazao yote, yawe mazao mnaosema ya chakula, yawe ya biashara, yawe ya namna gani. Japo siku hizi hakuna kitu kinaitwa mazao ya chakula, mazao yote ni ya chakula na biashara, lakini ukiangalia tija iko chini sana. Ni wajibu wetu nchi za Afrika kuona namna tutakavyoweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tija inakuwa katika maeneo ya wakulima, katika mazao yetu yote, na uzalishaji unaongezeka. Lakini jambo la tatu, sasa hivi katika nchi za Afrika tulidhani kilimo ndio uti wa mgongo, lakini tunafikiri lazima tufungamanishe kilimo na mahitaji ya viwanda, viwanda vinavyohitaji malighafi za kilimo, yani processing industries. Hivyo basi ni muhimu tukazungumzia pia viwanda hivyo ambavyo vitatusaidia sana kuhakikisha kwamba sasa mazao haya ya wakulima yanaongezwa thamani, yanachakatwa ili yaweze kupata fedha nzuri zitakazoweza sasa kuwasaidia wakulima. Bila kuongeza thamani hatutaweza kushindana katika masoko mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote tuhakikishe hilo tunalitilia mkazo. Jambo la nne ambalo naamini ni la msingi, umefika wakati nchi za Afrika lazima ziunganishe masoko na uzalishaji. Swala la masoko halikutiliwa mkazo sana huko nyuma katika serikali zetu, na matokeo yake watu wengi wamekuwa wanazalisha. Tunapokuwa uzalishaji mkubwa wa kutosha, inafika kipindi sasa tulichozalisha kama tuna ziada tunashindwa kwa kuuza. Na sisi tumeona kwa mfano katika Tanzania mahindi kule watu wanasema wanayo mengi, wamezalisha kwa ziada, lakini masoko hayapo. Ni kwa sababu hatukuweza kuunganisha masoko na uzalishaji. Lakini pia masoko yale yatuambie ni aina gani ya bidhaa zinahitajika sokoni, zenye ubora wa namna gani, zenye viwango vya namna gani, ili hayo sasa sisi wanasiasa tukahamasisha wakulima wakazalishe hivyo vitu vinavyohitajika sokoni. Kwa hiyo naamini tukiunganisha hayo yatatusaidia sana katika kuimarisha kilimo chetu. Jambo la tano na la mwisho, hapa tumekutana leo, nimefarijika kusikia mkutano huu unafadhiliwa na wenzetu wa BMGF. Tunawashukuru kwa moyo mkunjufu. Tumesikia wengi wafadhili wako hapa, lakini imefika mahali nchi za Afrika kama tunaona kilimo ndio muhimili, ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu, lazima na sisi sasa tufike mahali tutenge fedha za kutosha kwenye kufanya utafiti wa mazao yetu. Tusiendelee tu kutegemea wafadhili ndio waje watufadhili ndio tufanye research. Nimesikiliza sana, nimeangalia wote. Sisi wenyewe tumetenga kiasi gani kwa ajili ya research and development? Bila utafiti hatuwezi kufanya. Nchi zilizoendelea zinatenga bajeti zao katika pato la taifa, Kati ya 1% ya pato la taifa mpaka 5% kwenye research. Nchi maskini kama zetu ambazo tunasema kilimo ndio uti wa mgongo, research hakuna fedha zinazotengewa. Sasa kwa namna hiyo hatutaweza kufika. Ninaamini na naomba niloshauri nchi zetu za Afrika tutenge fedha kwa ajili ya research ya mazao yetu, research kwa ajili ya kilimo, na ndio njia pekee tutakaoweza kuboresha kilimo chetu hapa nchini. Mwisho, ni mategemeo yangu kuwa msukumo mkubwa utawekwa katika uhaulishaji wa teknolojia, uimarishaji wa mashirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sekta binafsi ndio uchumi, ndio yenye kusimamia uchumi. Sekta ya umma itengeneze mazingira wezeshi ili sekta binafsi iweze kwenda mbele na kusogea mbele. Ni wajibu wetu tunaofanya kazi katika serikali kuhakikisha ushirikiano huu kati ya umma na sekta binafsi unaimarishwa zaidi ili sekta binafsi ifanye kazi nzuri katika kuchangia na kujenga uchumi, na sisi serikali tukusanye kodi na tuendelee kula maisha vizuri. Hapo tutafika vizuri. Kwa hiyo ninaamini matokeo ya ushirikiano wa sekta binafsi na umma yatasaidia sana katika kuhakikisha mradi huu unawafikia walengwa waliotarajiwa na malengo yale ya miradi yenyewe yatafikiwa.